Hapa Jumatano tulivu kabisa kuangazia michezo mitano ambayo itakuwa inaunguruma leo kunako viwanja vitano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara tunazungumzia hivyo, na michezo ambayo tayari sasa hivi iko uwanjani ni Simba ambao wako kule jijini Mbeya wakimenyana na Mbeya City, huku kule Bukoba Kagera Sugar wakiwa wana kichachafya dhidi ya Azam FC, wakati kule sasa unaingia Mara Biashara United wabishi wa bonge moja la mechi likiwa linaendelea pale kunako uwanja wa Karume dhidi ya KMC, na jijini Mwanza Alliance FC wao wanakimenya dhidi ya Polisi Tanzania, huku mchezo ambao tunakuja kuangazia ambao unakuja unasubiriwa kwa hamu pia kuna uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni mchezo kati ya mabingwa wa kihistoria Young Africans dhidi ya wageni wa Ligi Kuu Tanzania Bara Namungo FC kuna uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam saa 1 jioni. Mtanange huu utakuwa unaunguruma. Niko na Abu Ramadhani, mimi ni John Richard Maro Master Plan, tukiwa tunautazamia mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo FC. Abu Ramadhani, tunakutana hapa, tuna ligi tena, soka la kulevya linaendelea na soka la kulevya linaendelea.
Kwenye soka la kulevya.
Mechi sasa hivi ziko uwanjani na Simba wako uwanjani, KMC, Biashara, Mbeya City, tunazungumza Kagera Sugar, Azam, lakini hapa tunakuja kutazamia mchezo ambao leo unatufungia michezo hii mitano, Young Africans dhidi ya Namungo FC.
Young Africans wako nafasi ya tatu. Nafasi ya nne yuko Namungo. Hakuna mvutano ule, hawajaachana pointi nyingi sana. Tunatarajia kuona mechi nzuri, mechi nzuri kwa maana walimu wote wawili wana mbinu za kutosha. Ukimwangalia Thierry Hitimana kwa upande wa Namungo ana squad nzuri, wakina Lucas Kikoti, Blaise Bigirimana na Laurent Lusajo wamekuwa na consistency ya kiwango chao, wamekuwa wakifanya vizuri japo hawajapata matokeo kwenye mechi yao dhidi ya Coast, lakini unaangalia ni timu ambayo imekuwa ikiwa na matokeo mfululizo muhimu. Nadhani kitu ambacho kitaenda kuifanya mechi hii iwe kubwa zaidi ni Mwalimu Luc Eymael anahitaji kurudisha ile imani ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wa Yanga wame tuseme ndio kupoteza kwenyewe, wametoa sare mechi mbili, kwa hiyo wanaonekana hawaamini, hawaiamini timu yao, hawakubaliani na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye timu yao. Kwa hiyo Mwalimu Luc Eymael atataka kuwa prove kwamba michezo hiyo yote ilikuwa ni bahati mbaya, sasa tunakwenda mechi na Namungo kusawazisha makosa, huku Thierry Hitimana akiwa anataka kuonesha Yanga kwamba mimi na uwezo wa kufanya kitu mbele yenu.
Katika pointi 45 ambazo Namungo walitakiwa kuzikusanya mpaka sasa hivi kunako viwanja vya nje, kwa maana games away, wameokota alama 20 wakipoteza alama 25, wakifunga mabao 17, wakifungwa mabao 18. Hii inatoa taswira gani kuelekea mchezo huu wa leo?
Kwanza Namungo walijimalisha nyumbani, huku nje walikuwa wanakwenda kupata point kama bonus. Yes. So umezungumzia katika point 40 na wamepata point 20 na kidogo, ina maana wamedondosha point zisizopungua 20.
25.
Wamedondosha point zisizopungua 25, na kibaya zaidi uwanja wa Taifa haujawahi kuwa rafiki wa timu za mikoani kabisa, especially wanapokutana na Simba ama Yanga. Hata Azam akisema anautumia mara moja moja, haujawahi kuwa rafiki kwa timu hizi za mikoani kutokana na nature ya uwanja ulivyo, ni mpana. Alafu hizi timu za hapa Dar es Salaam huwa zina enjoy sana mpira kucheza. Yanga falsafa yao kuanzia miaka hiyo, ukiwaangalia wakina watu wakina kama Said Maulidi, wakina Mrisho Alfan Ngasa kipindi wanaanza, Nteze John sijui huko walikuwa wanatumia sana flanks, lakini unakuja kumuona mwalimu wa sasa Luc Eymael anaamini kwenye kucheza, amemrudisha Faisal Salum kwenye ubora wake, amemrudisha Haruna Niyonzima kwenye ubora wake. So naamini Namungo ataenda kuwa na mchezo mgumu sana. Unaenda kuwa moja ya michezo migumu ya away ambayo Namungo amecheza. Hajawa akifanya vizuri sana michezo ya away, na ndio maana nauona utakuwa mchezo mgumu sana.
Kukosekana kwa Bernard Morrison, Shishimbi, lakini pia Lamine Moro kunako mchezo huu wa leo kunatoa nafasi gani kwa Thierry Hitimana kuja na plani ya kuweza kuwazuru Yanga?
Inategemea na mwalimu wa Yanga atapofix hivi vitu, sababu Walijua kabisa wanamkosa mtu kama Shishimbi, walikuwa wanajua kabisa wanamkosa mtu kama Lamine Moro kwa sababu Lamine Moro amepewa kadi kwenye mchezo uliopita.
Lamine.
Wana mabeki wengi wazuri kama Andrew Vincent Dante, naamini anaweza kuingia. Hata Juma Makapu amekuwa akimtumia eneo hilo. Kevin Yondani ana uwezo pia wa kucheza eneo hilo. So itakuwa ni pagumu eneo la Bernard Morrison kwa sababu ni mchezaji ambaye hata mechi na Azam alipoingia alionyesha kwamba ana kitu mguuni mwake, anahitaji sana kudrive mpira, anatembea na watu, ana create space kwa wachezaji wenzake, ana create space kwake yeye mwenyewe. So naamini kutakuwa kuna pengo kiasi fulani, japo sio la kiasi hivyo hasa kwa Bernard Morrison, lakini kwa Shishimbi natumai Yanga walijiandaa kisaikolojia, lakini taarifa za kufungiwa kwa Bernard Morrison nadhani zimetoka mchana wa leo, na mwalimu nadhani alikuwa yuko kwenye mipango yake. Sasa na ukizingatia na sikuamini kwamba mimi binafsi sijajua mashabiki wa Yanga ama vipi. Mimi binafsi nilikuwa naiona ni changamoto kubwa sana kwa Bernard Morrison kucheza mchezo wa leo kutokana na kile alichokianzisha kilichotembea jana usiku mpaka leo.
Lakini shirikisho wamekuja kupigilia msumari.
Lakini shirikisho amekuja tu kumuondoa Bernard Morrison kwenye zile lawama. Kulikuwa kuna uwezekano wa vitu viwili, akacheza akaperform vizuri kutokana na kelele sasa hivi zinazopigwa nje, ama akavurunda. Kwa hiyo hapa kungekuwa kuna sintofahamu, lakini shirikisho amekuja amepigilia msumari kwamba aweze kucheza, na tunashukuru shirikisho wameendelea kuzitoa hizi adhabu ili ziwe funzo kwa wengine. Na Mkude naye ameingia
Lakini adhabu zinachelewa sana. Yaani tuachane na masuala ya adhabu. Tumetoka kuzungumzia Namungo FC michezo 15 away wakakusanya pointi 20 na wakipoteza pointi 25.
20 pointi 25. Ina maana hata nusu hawajafika.
Young Africans wao michezo 15 ya nyumbani kabla ya mchezo wa leo saa 1 jioni wamekusanya alama 29 wakipoteza alama 15 kama 16. Yes.
Nadhani ni
Wakipoteza alama 16 nyumbani wakiwa wamefunga mabao 18 wakiruhusu mabao 12.
16. Yanga hawajawa bora sana msimu huu. Mimi siwezi kuwalaumu kwamba wakicheza nyumbani ama away. Hata ukiangalia takwimu za away sio nzuri, ni zinalingana tu na hazipishani sana na za nyumbani. Kwa hiyo changamoto inakuja hapa, Yanga msimu huu kwa ujumla hawajawa kwenye fomu nzuri, na ndio maana hata hizi unazozizungumza unazizungumza kwa uwanda mkubwa sana kutokana na performance ya Roho kwa ujumla. Hata nikikwambia unitajie michezo ya Yanga away, utakuja kukuta ni wanalingana hapo. Yanga unamzungumza kwenye ubora wake, ana Papy Kabamba Shishimbi, au unamzungumza Haruna Fadhili Hakizima na Niyonzima wako na Thabani Thinkala Kamusoko ambao Yanga imekamilika. Ulikuwa uwezi kutoa takwimu kama hizi, lakini unaenda kukutana na Yanga ambayo imechoka. Kwanza ndio timu pekee iliyosajili zaidi ya vikosi viwili kwenye msimu mmoja. Ndio timu pekee ambayo imetumikiwa na makocha watatu kwenye msimu mmoja. Unaenda kuiangalia Yanga kwa msimu ime struggle kiasi gani, sio nyumbani tu, hata away Yanga wamekuwa hawako vizuri sana.
Tutazame fomu za hizi timu mbili. Namungo tokea walivyofungwa na Simba 3-2 uwanja wa Taifa, hawajafungwa mpaka leo, michezo 14 hawajafungwa, lakini michezo mitano iliyopita wameweza kukusanya alama 7 wakifunga mabao 6 na kuruhusu mabao 4.
Wazungu wanasema inconsistency. Yani kwenye mwendelezo wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo. Wanajua Namungo alichokuja, wamekuja wanachokipata sasa hivi ni bonus. Namungo alikuja lengo lao la kwanza wasalie kwenye ligi, lakini wana challenge kwenye top 3, wana challenge kwenye michezo kama hivyo tunazungumza michezo 14, amefanikiwa kushinda michezo 7, ametoa sare 7. Ni mwendelezo mzuri, sababu hiki wanachokipata ni bonus kwao. Walikuwa wabaki ligi kuu, wamewa challenge Yanga, wana challenge hivi, na kwa point walizopata kuna uhakika wa 85% kubaki ligi kuu, japo wenyewe Waswahili wanasema kwenye mpira lolote linawezekana, lakini kuna 85% mpaka 90 za kubaki ligi kuu. Kwa hiyo tunachoweza kukizungumza kwenye fomu hii ya Namungo, Yanga naye anapaswa ajiangalie, yasije akamkuta yaliyowakuta wenzake.
Yanga anapaswa jiangalie, na tukizungumzia fomu ya mechi 5 zilizopita, kwa maana Namungo akiokota alama 7 kunako michezo mitano iliyopita, huku akifunga mabao 6 akiruhusu nyavu zake kuguswa mara 4. Young Africans wao katika michezo mitano iliyopita wameweza kukusanya alama 6 huku wakifunga mabao 3 na kuruhusu mabao 3 katika michezo mitano Pita. Unaweza ukapata picha mtanange wa aina gani ambao unaenda kunguruma kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Young Africans dhidi ya Namungo FC, na hili ni soka la kulevya, na sisi tutakuwa ng'adu kwa ng'adu tukihakikisha kuwa matukio yote ambayo yatakuwa yanatukia kunako mchezo huo yanakufikia papo hapo kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bona_TV, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube hapa ambapo unatutazama sasa hivi. Endelea kuwa na sisi ili uweze kupata taarifa nyingi na murwa kabisa. Tukiwa tunamaliziana, tunaondoka kwenda uwanjani. Abu, nani anashinda mchezo wa leo? Mitanange mingine inaendelea, lakini mchezo wa leo anashinda nani? Young Africans au Namungo?
Nikuulize wewe, nani anashinda?
Luc Eymael anacheza, lakini Thierry Hitimana anapenda kucheza katikati.
Mimi binafsi ni kitu ambacho naweza kusema mchezo nauweka katikati kwa sababu Yanga hawajawa na fomu nzuri, lakini ushindi ni kitu cha lazima zaidi kupita kitu kingine, kupita matokeo mengine yoyote kwao. Na Namungo wanahitaji kuwa prove wrong Yanga kwamba sisi tuna uwezo zaidi yenu kwa msimu huu. Kwa hiyo mchezo mimi bado nauona ukiwa katikati, naiona sare nyingine kwa Yanga.
Anaiona sare nyingine kwa Young Africans, na tukumbuke mtanange wa kwanza uliopigwa kule Majaliwa Stadium, Namungo waliweza kubakiza pointi moja na Yanga wakalazimisha sare ya bao 1-1 kunako mtanange ule. Je, leo mchezo wa pili katika rekodi ni mchezo wa pili Young Africans kukutana na Namungo. Nini kitaenda kutokea? Tusubiri dakika 90 za mtanange huo. Soka la kulevya linakujia kupitia BonaTV maridadi kabisa. Nyuma ya kamera alikuwa ni Jizi Mnyama ambaye amehakikisha kila kitu kinaenda poa. Sisi tuko na wewe siku zote kuhakikisha kuwa masuala yote ya kimichezo basi yanakufikia mujarabu kabisa kupitia BonaTV.